Karibuni tena kwenye chaneli yenu ya Official Hudhei PiUpdates. Leo tunazungumzia moja ya mahojiano muhimu sana yaliyofanywa na Dr. Nicolas Kokkalis katika mkutano wa Consensus 2026, ambapo alielezea mustakabali wa identity, AI, privacy na sababu ya kwa nini PI Network iliweka umuhimu mkubwa sana kwenye KYC mapema kabisa. Katika mazungumzo haya, Dr. Nicolas ameongelea kwa kina namna ambavyo internet ya baadaye inaweza kubadilika kabisa kutokana na maendeleo ya AI, bots na mifumo mipya ya kuthibitisha utambulisho wa watu bila kufichua taarifa zao binafsi. Hii ni moja ya discussions nzito sana ambayo inaonyesha direction mpya ya crypto, KYC na matumizi halisi ya blockchain katika maisha ya kila siku. Hivyo hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho kwa sababu kuna mambo mengi muhimu sana ambayo pioneers wanapaswa kuyaelewa mapema. Twende sasa moja kwa moja kuangalia kile alichokieleza Dr. Nicolas Kokkalis. Dr. Nicolas alianza kwa kuelezea kuwa PI Network ni layer 1 blockchain ambayo ina tofauti kubwa sana na blockchains nyingi nyingine kwa sababu karibu kila account ndani ya PI blockchain tayari imefanyiwa KYC. Akaelezea kuwa katika dunia ya sasa kuna aina tofauti za uthibitisho wa identity kulingana na matumizi husika. Kwa mfano, ukienda benki kutoa fedha, benki inahitaji kujua wewe ni nani hasa. Lakini katika baadhi ya matumizi ya internet, jambo muhimu si kujua jina lako lote, bali kujua kama anayefanya action hiyo ni binadamu halisi au bot. Pia kuna mazingira ambayo systems zinahitaji kuhakikisha kuwa nyuma ya account kuna mtu mmoja halisi ili kuzuia mtu mmoja kutumia bots 1,000 kumanipulate systems kama reviews au ratings. Dr. Nicolas akaelezea kuwa tatizo kubwa la internet ya leo ni kwamba mara nyingi watu wanatoa taarifa nyingi sana binafsi kuliko zinazohitajika. Akatoa mfano wa mtu anayenunua pombe dukani. Alisema kinachotakiwa kuthibitishwa ni kama mtu huyo ana miaka zaidi ya 20 tu, lakini badala yake ID yako inaonyesha kila kitu: jina lako, address yako, tarehe yako ya kuzaliwa na taarifa nyingine nyingi ambazo si muhimu kwa muuzaji. Hapo ndipo akaelezea concept ya zero knowledge verification. Alisema future ya technology itahitaji systems ambazo zinaweza kuthibitisha jambo fulani bila kufichua taarifa zote za mtu. Kwa mfano, authority kama PiKYC inaweza kuthibitisha kuwa wewe una miaka zaidi ya 21 bila kutoa taarifa zako zote binafsi. Katika mahojiano hayo, Dr. Nicolas pia alizungumzia ukuaji mkubwa wa AI agents na changamoto mpya ambazo zinaanza kuonekana. Alisema zamani ilikuwa rahisi kutofautisha binadamu na bots kwa sababu bots zilikuwa na tabia tofauti sana na binadamu. Systems kama CAPTCHA zilitosha kuthibitisha kuwa mbele ya screen kuna binadamu halisi. Lakini sasa AI imekuwa advanced sana kiasi kwamba AI agents wanaweza kuongea, kujibu na kuact kama binadamu halisi. Tatizo kubwa zaidi ni kwamba AI mmoja anaweza kujigawanya kuwa maelfu au hata mamilioni ya agents wanaofanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa Dr. Nicolas, hii ndiyo sababu PI Network iliona umuhimu mkubwa sana wa kujenga mfumo wa Proof of Humanity mapema sana. Akaelezea kuwa katika future kila binadamu anaweza kuwa na AI agents wake binafsi wanaomfanyia kazi online, lakini systems zinahitaji kujua kuwa agents hao wanawakilisha binadamu halisi na sio fake bots zinazojifanya watu. Akasema future nzuri ni pale mtu ana primary verified identity yake, kisha anaweza kutumia AI agents wake kufanya kazi mbalimbali, huku systems zikijua ni nani anayewajibika nyuma ya agents hao. Dr. Nicolas pia alisisitiza sana suala la user experience. Alisema hata kama technology ni advanced kiasi gani, kama watu hawawezi kuitumia kwa urahisi, basi teknolojia hiyo haitafanikiwa. Ndiyo maana PI Network imekuwa ikijaribu kufanya KYC, wallet na matumizi ya blockchain yawe rahisi kwa ordinary people badala ya kuwa complicated sana. Kifupi, message kubwa aliyokuwa anajaribu kuifikisha ni kwamba future ya internet haitategemea crypto pekee, bali itahitaji systems zinazoweza kuthibitisha ubinadamu wa mtu, kulinda privacy ya watu na kutofautisha kati ya binadamu halisi na AI bots.
Na hapo ndipo PI Network inaamini kuwa imeanza kujenga msingi wa internet ya future mapema kabla changamoto hizi hazijawa kubwa zaidi duniani. Kama umeelewa ujumbe huu wa Dr. Nicolas Kokkalis, andika maoni yako kwenye comment section. Je, unaamini future ya internet itahitaji proof of humanity na unaona nafasi ya PI Network katika dunia ya AI na blockchain? Usisahau kulike video hii, kusubscribe kwenye official Hudhay PI Updates na kushare video hii kwa pioneers wengine ili waelewe maono makubwa yanayojengwa ndani ya PI Network. Asanteni sana kwa kutazama, tutaonana kwenye video inayofuata.